Kwa muda mrefu visa vya mauaji ya kikatili vimeongezeka nchini, huku watu wengi wakipoteza maisha yao katika hali za kutatanisha. Mara nyingi huwa ni mwananchi ameathirika, lakini pia maafisa wa polisi hukabiliwa na athari za kutendewa ukatili. Maafisa wa polisi kwa mara nyingi hujipata katika njia panda kwa sababu madhara yanayowafika hayaangaziwi sana. Ikumbukwe kuwa hata maafisa wa polisi wana haki na usalama wa kulindwa kama mwanadamu yeyote yule. Serikali imeweka mikakati kadhaa kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi wanafanya kazi katika mazingira bora, kuhakikishiwa usalama wakiwa kazini na kupewa vifaa bora vya kujikinga.
We can keep this country safe and secure without tormenting our people. We can efficiently and effectively suppress crime, monitor and disrupt and apprehend criminals without abducting, torturing, killing or causing citizens to disappear.
Mashirika tofauti nchini yamekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za watu wote, wakiwemo maafisa wa polisi, huku hamasisho kadhaa zikitolewa kuhusu kulinda haki za maafisa hao.
Hata kama ni polisi, polisi yuko na haki kama mtu yoyote. Polisi ndio wamekuwa jina lao ni mbaya, lakini hapa mtu amekufa, polisi wako na watoto, wako na familia, wako na jamii na wako na watu wanategemea.
Serikali ikishirikiana na washikadau wengine imeahidi kushughulikia wananchi wote kwa usawa, huku ikiwarai maafisa wa polisi kuiendesha kazi yao bila mikwaruzano na raia, hivyo kuepusha ukatili wa aina yoyote.
Bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Msitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi?
Samuel Kilonzo, Undugu TV.